Wanasema kwamba jamii ndo huwa ni mwongoza njia, jamii ndo inayoongoza watu kuweza kuingia katika mstari ambao ni sahihi, na ndio maana kuna ule usemi wa kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ndio jamii yenyewe ambayo inawaweka watu sawa kwa kuwakosoa katika sehemu tofauti. Na pia tumepewa mitandao ya kijamii ambayo mitandao hiyo inatukutanisha jamii tofauti tofauti kuwekana sawa katika kila hatua ambayo tunaweza kuenda tofauti, basi naweza na wewe mwenyewe ukaingia katika mstari kupitia yale ambayo unayapata kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Yapo ambayo sio sahihi, lakini yapo ambayo pia ni sahihi ambayo unaweza kuamua kuyafata ama usiyafate. Ni wewe mwenyewe tu na kichwa chako unapopenda kwamba wewe mwenyewe uishi vipi. Na hili limeweza kujidhihirisha baada ya mama wa msanii wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, ameweza kushambuliwa vikali na mashabiki ambao wamekuja juu kupitia picha ambazo ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mume wake wa hivi sasa ambaye hatujamjua jina anaitwa nani, lakini amekuwa akitrendi naye mara kadhaa hivi katika picha mbalimbali, lakini pia hata wakiwa kwenye shughuli tofauti wamekuwa wakienda pamoja. Hata kwenye msiba wa Ruge Mutahaba walipoenda kuzuru katika maeneo yale kwa ajili ya kuaga katika viwanja vya Karimjee, basi hata baba huyu hapo wa kufikia wa Diamond Platnumz alifika akiwa ameongozana na Mama Dangote wakiwa pamoja. Basi hawa ni watu ambao wamekuwa kama vile umaarufu umeanza kuwejia juu baada ya kuwa wanaposti picha mbalimbali wakiwa pamoja na location tofauti. Na ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakiliona na wengine wamefurahia mahusiano mapya ya Mama Diamond, kwa sababu lazima yeye ni mwanamke ampate mtu ambaye atamlea na nini kumkuza kama hivyo. Hapo amekuwa na umri wake na umri umekwenda kiasi fulani, japo bado ule pesa kama ipo basi ubichi ubichi unakuwa ukosei. Basi Mama Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na bebe wake huyo baba yetu ameweza kuposti picha ambazo zimechukuliwa kama kutojiheshimu, yani mashabiki wameiona kama vile Mama Diamond basi ameanza kuvuka yale maadili ya kiutu uzima, lakini pia kwa umri ambao nao basi wameweza kumjaji kitofauti. Na haya amedhihirisha kupitia comments za watu ambazo zilikuwa zikilaumu sana kupitia picha ambazo ameziposti. Na hizi picha ameposti akiwa katika swimming pool akiwa na bwana wake huyo ambaye hivi sasa ndo kama wana trendi na mapenzi ndo kama mubashara hivi yamenoga na kunogea. Picha hizi hapo ni kama unavyoweza kuziona kwenye screen yako hapo juu, akiwa kwenye swimming pool, hatua tofauti tofauti, lakini kitu ambacho kimeweza kuwatoa povu watu ni mavazi waliokuwa wameyavaa na nini walivyokuwa. Ukizingatia ni kwamba kwenye swimming pool mtu hawezi kuvaa dela na akaogelea. Kwenye swimming pool lazima mtu atavaa nguo ambazo za kuachia, kwa sababu pia hata swimming pool zina sheria zake. Huwezi kuvaa suti afu ukaenda kuogelea, huwezi kuvaa dela ama gauni kubwa ama shera afu ukaenda kuogelea. Basi hayo itakuwa ni maigizo, pengine utakuwa labda unatengeneza movie ya kuuza kivingine vingine, lakini kama uko serious in life basi ni vyema zaidi kuvaa nguo ambazo zinaruhusu kwa ajili ya kuogelea. Na hili tumekuwa tukiliona hata kwa Zari the Boss Lady akiwa anaogelea na watoto wake, amevaa nguo ya ndani ambayo inamwachia kabisa na kuonyesha maungo yake kwa asilimia 98, yani asilimia 2 tu ndo zinakuwa zimebaki, na ni watoto wake wa kiume huwa anaingia nao kwenye swimming na kuogelea nao. Sasa huyu ni kwamba anaogelea na mume wake ambaye ni bwana wake kwa hivi sasa, na jambo ambalo limeweza kuwatoa povu ni hii muonekano. Ukilinganisha umri wa Mama Diamond ni mkubwa, na inakadiriwa unaweza ukawa mkubwa kuliko huyu mwanaume aliye naye kwenye mahusiano hivi sasa, ambapo picha hizi hapo zimewatoa povu, na ni baadhi ya comment ambazo hapa naweza nikazisoma. Huyu anaitwa Iris ameandika kwamba mama, hiyo ilikuwa inaitwa Zanga Zarara, lakini hiyo yako sijui tuipe jina gani. Unaaibisha wamama wenzio, kaustaarabu kidogo tu, alafu fanya kama unamkaribisha Mwenyezi Mungu awe karibu yako, akusamee uliowahi kuyafanya, usijitoe ufahamu kiasi hicho, watu wanakuheshimu sana. Please be cool Mama Dangote. Na huyu mwingine huyu hapa anaitwa Mongezi Mariam ameandika kwamba yani kiukweli Mama Diamond vitu vingine sio vya kumuiga, inaonekana anajiona yuko kidato cha pili. Moto sana.
Na huyu anaitwa Malkia wa Weusi na Weupe Asilia amesema kwamba Mama Dangote, endelea kuenjoy, lakini kumbuka wewe ni mbibi sasa. Chunguza wabibi wenzio hapa Tanzania wanafanya kama uyafanyayo wewe, au je wameshindwa kuyafanya? Wana hekima na stara sana, ndio maana hawayafanyi uyafanyayo wewe. Tena zaidi kwa umri ulionao wewe, japo umri ni namba, badilika, haya siyo ya wakati wako. Ulishachelewa ujanani. Wasiojua umuhimu wa maadili watakusifia. Wanawake wasiopenda kujidhalilisha na kudhalilika watakufunza maneno ya busara. Huu ndio ujumbe wa huyu anaitwa Malkia wa Weusi na Weupe Asilia. Ni ujumbe ambao kiukweli wewe mwenyewe pia unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kueleza kwa upande wako wewe mwenyewe unalifikiriaje. Kumbuka kwamba Mama Diamond Platnumz sasa hivi yupo kwenye skendo kubwa ya kumshauri mwanae kwamba au anafanya vitendo vya kutomjali baba yake, na ukaribu wa Diamond Platnumz na baba yake ni hafifu sana, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na jambo hili hapa na kusema kwamba Mama Diamond ndiye mtu wa kwanza kuweza kumshauri mwanae amrejee baba yake mzazi, lakini kama yeye hatoweza kukumbuka kwamba baba yake na Diamond ana umuhimu kwenye maisha ya Diamond, basi hakuna chochote ambacho Diamond anaweza kukifanya kama hatoshauriwa na mama yake, na hakuna mshauri mwingine ambaye ni mkubwa kwa Diamond Platnumz tofauti na mama yake, kwa sababu tumekuwa tukiona Diamond amekuwa yupo karibu sana na mama yake na inaonekana wameweza kuishi maisha ambayo ni marefu, japo hatujui historia ya huko ndani waliishi vipi, ilikuwaje mpaka ugomvi wa baba Diamond na mama Diamond ama familia yote kwa ujumla kuvurugana na kutoelewana kabisa, ni kitu gani kilichosababisha. Sisi tumekuwa tukijaji ganda la juu kwamba oh, Diamond amsaidii baba yake na nini na nini na nini, na wengi wamekuwa wakimshauri, japo kuna makosa mengine ambayo aliwahi kuyafanya, lakini anaweza kusamehewa na mambo yakaweza kuendelea, kwa sababu hakuna binadamu asiyekosea na unaweza kusamehe yakapita tu, kwa sababu kama mtu alikutendea ubaya tayari anakuwa ameshajifunza, kwa sababu tayari Diamond sasa hivi kashafanikiwa. Kama baba aliweza kumtelekeza, hakuna haja tena kuendelea kulipiza kisasi, kwa sababu tayari Mungu ameshamuonyesha, na hili ni kama fundisho kwa baba wengine ambao huwa wanatelekeza watoto. Kuna wazazi wengi huwa wanatelekezaga watoto wao na kuwaacha kwenye mazingira ambayo ni magumu sana, kitu ambacho kinakuwa sio sahihi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wengi wamekuwa wakimlaumu, na wakiona pia Mama Diamond anafanya vitendo kama hivi hapa, basi wanasema hiyo familia mara imelaaniwa na nini na maneno mengi sana ambayo wanakuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii sio maisha halisi. Hili ni jambo ambalo wengine inabidi tuligundue, lakini kwako wewe mwenyewe kupitia picha hizi hapa ambazo ameweza kuziposti Mama Diamond, wewe mwenyewe pia unaweza kudondosha komenti yako kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha kubofya alama kengele ili uweze kuwa unapata notification kila anapoweza kupita video yoyote mpya. Ila utaweza pia kunicheck Instagram kama ukipenda kwa jina moja tu, yani Dbash Hussain, DBASHHUSSAIN. Tukutane tena next time. Sina mengi, ama unaweza kuniita Mr. DBA in the house. Chill out, man.